Karibu katika eneo la pili la kusikiliza makala inayohusu muziki, namna ambavyo umebeba asili ya uchawi au proton au electron ambao zipo kwenye anga hewa zinavyoweza kuathiri maisha ya watu kiakili, kihisia, lakini pia kimwili. Na tumeizungumzia kwa urefu sana kwenye sehemu ya kwanza, na nikukaribishe kuweza kusikiliza sehemu ya pili. Kama bado hujasikiliza eneo la kwanza, basi ni vyema ukaangalia kwenye eneo hilo la kwanza, alafu ukaja ukaendeleza hapa kwenye eneo la pili. Karibu sana. C2, E2 na G2. Tunasema wanafikiri wale wa maproducer watakuwa wanaelewa. Kuna C2, E2 na G2, ambapo C2 ni ina maana ni sawasawa na 65 HZ, lakini E2 ni sawasawa na 82 HZ, G2 ni sawasawa na 98 HZ. Haya, hii HZ 98, 82, 95, haya tunasema ni mawimbi ambayo yako kwenye anga hewa, yako kwenye uwanda wetu wa kutazama. Kwa haya sasa ndio yanabeba hizo data kuzipeleka kwenye ubongo zetu. In short ni kwamba namba ni mitetemo. Kwa hiyo mitetemo imebebwa kulingana na idadi fulani ambazo zinaweza zikaenda moja kwa moja kwenye mwili wa mwanadamu na zika athiri. Ndio maana unapotengeneza muziki kuna kitu kinaitwa tempo. Kuna tempo na vitu kama hivi, hizi noti. Na noti zinakuwa zina namba. Sasa noti hizi za chini, yani low noti, zinatoaga sauti nzito na mara nyingi sana zinahusishwa na mwili zaidi kuliko kusikika. Mfano wake tu mdogo au mfano wake mfupi ni ile miziki au sauti za bass. Na kwenye muziki huu huwa tunaangalia miziki ya rap au ngoma, zile ngoma ambazo tunazipiga kanisani, ngoma zinakuwa na mdundo mkubwa. Lakini tuangalie kwenye high frequency au high note, noti za juu ni zile noti ambazo zinatokana na C, C6 na E6 na G6. Kwa hiyo kule kuna C2, E2 na G2, lakini huku kuna C6 na C6 na G6. Kwa zote ni C, E na G, lakini huku ni 6 6 na kule ni 2 2. Kwa hizi sasa ambazo tunasema ni high frequency au high note. Hizi high note zinakwenda kwenye namba za juu zaidi ambazo ni 1046, yani 146. Namba zake zinakwenda juu zaidi ni 10, 46, 13, 18, 15, 68 HZ. Kwa hizi sasa tunasema ni high frequency, zinatoa sauti nyembamba zinazopita moja kwa moja kwenye ufahamu, na mara nyingi sana hizi huwa zinasikika kwenye muziki wa filimbi. Ushawahi kusikia muziki unapiga filimbi fulani au violin au sauti za soprano hivi, zinajenga hisia fulani. Kwa hizi tunaziita ni high frequency. Sasa jinsi ambavyo muziki huu unavyoathiri hisia, unaathiri vipi hisia? Wakati bezi inagonga kwenye klabu au kwenye sehemu yoyote, mwili wako huwa unatetema. Mara nyingi utaona mwili wako unatetema
Polymers take the shape they do, combining base level residues, like RNAs ACGU.
na unajikuta unacheza tu bila mpangilio. Na hapa hisia za mwili huwa zinachochewa. Zinachochewa na nini? Zinachochewa na kitu fulani kinaitwa melody au high frequency, ambapo hizi high frequency wakati violin inapiga au filimbi inaimba noti za juu, sasa hapa hisia za ndani huwa zinaguswa, na mara nyingi sana huzuni ama furaha au msisimko huwa unachochewa. Ndio maana kuna baadhi ya watu wakisikiliza mziki, kuna watu wanalia kanisani, kuna watu wanalia, kuna watu wanahuzunika. Nitatolea mfano kwenye majukwaa mbalimbali kama majukwaa ya Michael Jackson, kama mnakumbuka na mnatazama kipindi ambapo anaimba, aina ya mziki ambao alikuwa anapiga Michael Jackson. Kaangalia aina ya mziki ambao alikuwa anaupiga Michael Jackson, mziki wa pop ni muziki ambao umebeba mapigo ya bass pamoja na hii melody, yani high frequency, mawimbi ya juu sana alikuwa anatumia. Sasa haya huwa yanajenga msisimko, yanajenga hisia bila kufahamu.
Hapo ndipo unaanza kurogeka, hapo ndipo unaanza kuchawika. Sasa tunajifunza nini hapa? Kwa lugha rahisi tu tunasema low frequency ni sawasawa na mwili na ardhi. High frequency ni sawasawa na hisia na anga. Yaani muziki unaziunganisha zote kwa pamoja. Yaani unagusa utu wa mtu, unagusa uzima wa mwili, akili pamoja na roho. Kwa kawaida tu muziki una uwezo wa kuunganisha mpigo na hisia, na kadiri ambavyo tunavyohisi ndivyo tunavyoguswa. Ndivyo ilivyo kwenye wimbo unavyopenya zaidi kwenye akili za chini za ufahamu. Hapo ndipo unakutana na jambo la kushangaza sana. Na hapa unaweza ukashindwa kukumbuka hata ulichokifanya jana kwa usahihi. Lakini pia unaweza ukaimba na ukasikiliza kwa miaka mingi sana wimbo bila kushindwa, kwa sababu muziki una uwezo wa kujipachika na kujipenyeza moja kwa moja kwenye sehemu ndogo ya ufahamu, yani subconscious mind, na kuwa sehemu ya ndani yako. Kwa sababu muziki una chembechembe za uhai, muziki una chembechembe ambazo zinakwenda kutengeneza mawimbi yanayopelekea ubongo au akili ya mwanadamu kuweza kubadilika ama kuvurugika ama kuchochewa kihisia au kimwili. Na pia tunaweza tukaangalia mifano. Kwa mfano, ukisikiliza nyimbo zinazohusu madawa ya kulevya, ngono, pombe au maisha ya starehe, wapo watu ambao wanasikiliza miziki sana sana. Ndio maana hapa kuna baadhi ya imani au dini fulani. Kwa mfano Waislamu huwa wanasema, na huwa ushawahi kusikia, nadhani mtakubaliana na mimi, Waislamu huwa wanasema muziki ni laana, muziki ni dhambi, kusikiliza muziki ni dhambi, kusikiliza muziki ni laana. In short tu ni kwamba hawajafafanuliwa kiundani. Ni kwamba muziki ni laana au ni dhambi kwa tafsiri ya kwamba muziki una chembechembe fulani za uhai ambazo zina uwezo kubadilisha fikra na kubadilisha mindset za watu, kubadilisha hisia za watu, kubadilisha huluka za watu, kwa sababu huwa mara nyingi muziki unabeba jumbe, unabeba machapisho fulani fulani ya ufahamu kwenye akili ya mwanadamu. Na hii inakuja automatic tu bila kutambua, bila kujielewa na bila kufikiria tu kwa urahisi. Ni kwamba hizi tayari ni automatic system ambazo zipo kwenye mzunguko wa maisha ya uhai ya mwanadamu, na sio kusikiliza tu vile kusikiliza ambavyo tunavyosikiliza kirahisi. Huwa mara nyingi mziki unatenda sawa sawa na yale ambayo yanajirudia kwenye kile ambacho tunachokisikiliza kila wakati. Na hivyo hapo ndo maana tunaona kwamba muziki huwa unabeba nguvu kubwa sana ya kiroho. Ndio maana kuna watu wakisikiliza music, hata wale wanaoimba kaswida, wanaoimba kwaya, wanaoimba chochote kile, imradi tu uelewe kuna nota mle ndani ambazo hizo nota na mapigo, yani rhythm au beat, zinabeba high frequency and low frequency ambazo zinaenda kuathiri moja kwa moja hisia za watu au hisia za wanadamu. Na tunaweza kuathirika kimwili, kiakili, lakini pia na kihisia. Kwa hiyo hapa naweza nikasema nini sasa? Naweza nikasema kwamba kuna aina ya miziki ambayo una uwezo ukaanguka kwenye hali ya ufahamu, lakini kuna aina ya miziki unaweza ukainuka kwenye hali ya ufahamu. Kwa mtu yoyote anayesikiliza music, ni vyema asikilize na aangalie aina gani ya music au melody au mapigo au rhythm au beat ambayo kwa anasikiliza, na ajue kwamba hii beat au mziki au hii melody ambayo unaisikiliza mawimbi yake yako kwenye HZ ngapi? Je, yako kwenye HZ ya chini au yapo kwenye HZ za juu? Nimeshafafanua pale juu kwamba HZ za juu zina high frequency, HZ za chini zina low frequency. Low frequency zinakupelekea kuvuruga akili yako. High frequency zinapelekea kutengeneza akili yako na kujenga ufahamu wa hisia au kumbukumbu fulani. Kwa hiyo ni vyema kuangalia aina gani ya muziki unaosikiliza za kufungua ufahamu ili usiweze kufanyeje kushusha ufahamu. Si ajabu na ukaona wasanii ama marapa wanalipwa mabilioni ya fedha kuzalisha aina fulani ya muziki, na hii ni kwa wafanyabiashara pengine au kwa watu wa siri ama wasomi wa siri, ambao hii imejitokeza mara kadhaa.
Sehemu mbalimbali hapa duniani kwa wasanii baadhi fulani fulani, hata Michael Jackson iliwahi kumtokea. Wanapewa pesa nyingi sana kuweza kutengeneza aina fulani ya muziki ili kuendelea kuwafunga watu kifikra. Muziki una uwezo wa kufunga watu kifikra, na ndio maana unaona kuna watu leo hii wakisikiliza muziki tu fulani wanachanganyikiwa, yani hisia zao zinawapeleka mbali, wengine wanajiua, wengine hivi. Kwa muziki umebeba asili fulani ya uchawi. Wanaojua namna ya kutengeneza muziki, hawa wasomi wa siri, wanajua jinsi ya kutengeneza yale mashairi kama sehemu ya kumbukumbu ya kuamsha hisia za watu, kuweza kuzitoa kwenye high frequency kuzileta kwenye low frequency. Na wasanii hawa huwa wanatumika vibaya kwa ubunifu wa kisanaa walionao, na hapa kuna nguvu za giza pia zinatumika, na ndio maana watu wengi wanachanganyikiwa kwenye kiakili, lakini pia ufahamu unafungwa moja kwa moja. Kwa hiyo muziki huwa unatumika kufanya watu wabaki sehemu na kunaswa katika mzunguko wa chini wa maisha, na wanafungwa kiakili na kihisia. Ni vyema mimi na wewe tuweze kuangalia leo hii na kuutazama muziki na kusoma muziki, kuweza kujua ni eneo gani ambalo mimi napaswa kujikita kwenye muziki wa aina gani, muziki ambao utakuongezea ufahamu na sio kukushushia ufahamu. Mimi jina langu naitwa Mr. Kam wa Come TV Tanzania. Hii ni Human Hits. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zingine zaidi. Tukutane katika sehemu ya pili ya makala hii na makala zingine.
Come on, come on.